Ili ndoa idumu, inahitaji mvuto. Mvuto ni nini? Mvuto ni wale wenye kwa ndoa. We mwanamke lazima ukuwe na mvuto kwa mume wako na mume akuwe na mvuto kwa mke wake. Lazima mkuwe na mapenzi ile ya kuonyesha, sio kwa nyumba peke yake, hata pale nje unapotembea, hata kwa majirani, hata watu kuona watajua kweli ina mvuto. Maana kitu ya mvuto sio mali inafichwa peke yake. Kitu ya mvuto mpaka inaonekana mpaka nje. Ya kwanza, mvuto wa ndoa itaanza na kuelewana. Mtakuwa mkiwa pale nyinyi wawili, mkuwe watu wa kuelewana. Mume akisema kitu, mke umsikize na ukuwe unamsupport kwa kila jambo atasema. Na we mume pia ukuwe unasupport mke wako kwa kile amesema. Na hiyo ndoa itakuwa na mvuto mwingi sana. Maana hakuna yule mtu atakuwa anakatana na kile mwenzake amesema. Na cha pili, kama tumeachana na kukubaliana na yale mke amesema ama mume amesema, ni mapenzi ndio kitu kikubwa sana ya mvuto katika ndoa. Lazima tuangalie kwanza, kama mwanamke, naanza na mwanamke, ujue mume wako anakula vipi, anavaa vipi, hata anapoondoka akienda kazini, we ndio wa kwanza wa kuangalia amevaa kiatu imepigwa rangi vizuri, nguo yake imepigwa pasi vizuri, naye amekunywa chai asubuhi bila kutoka bila kunywa chai. Na pia anapofika kazini, unafaa ujue mume wako amefika kazi. Hiyo ni mvuto. Unapompigia simu na kumuuliza mume wangu umefika, hiyo ni mvuto, na hiyo inazidi kuleta mapenzi, inadumu. Na we mume pia kuleta mapenzi dumu na mvuto pale, kumbuka mke wako. Unapoona anataka kutoka nenda mahali amevaa, mwambie you are very beautiful. Ukimwambia ako beautiful, huyu mwanamke atasikia raha na atajua kweli unampenda. Hata kama nayo tengeneza style yoyote, iwe ni nywele, iwe ni kichwa, mwambie unazipenda, ziko smart. Na wakati wowote anataka kutoka, wewe mume ndio ukuwe wa kwanza kumwangalia kutokea chini kwa miguu mpaka kwa kichwa juu. Na mume uwe mtu hata unapokuwa kazini, kumbuka mke wako, mpigie simu, ongea na yeye. Na we mke unapokuwa pale, hata inapofika saa 7 mume hayuko, pengine we ni housewife, pigia mume wako simu, muulize, my husband, umekula kitu? Na kama hujakula, nenda utafute chochote ukaikule. Hiyo itakuwa unavutia na unafanya ndoa inakuwa ndoa ile dhabiti. Maana ule mwanaume atakuwa akili zake zote ziko kwa ndoa yake. Hata anapofanya kazi yake ofisini, anatamani kukuona tu we mwanamke. Maana utakaa tu pale nyumbani na kumsahau kungojea akuje jioni. Kila saa utakuwa unamuongelesha. Jioni inapofika akitoka kazini, mpigie simu, muulize, mume wangu ushatoka kazini? Mwambie basi na kuombea safari njema ufike hapa nyumbani, maana nakumiss sana. Tangia asubuhi bila wewe nasikia mimi si mtu. Nataka tu kuwe karibu na mimi. Na kwa sababu lazima uende kutafuta ili ndio sisi pia tule na tufanye vitu zingine, ndiposa na kuachilia. Lakini ndani ya moyo wangu na akili yangu, mume wangu, kila siku nakuwaza, we ni kipenzi changu. Sitaki kuona ukiwa mbali na mimi. Na we mwanamume hivyo hivyo fanyia mke wako na kutakuwa kuzuri. Na nikiendelea pale nikitoka kwa hiyo, tuangalie maneno inaitwa katiba. Hii katiba tunaifanyia nini? Maana zote tutafanya, tutasikizana, tutakuwa watu wa ukweli, tutapeana kila kitu tunataka. Lakini kuna kitu Mungu alipeana inaitwa katiba, na alipeana bure. Tena anasema vizuri, mwanamke usinyime mume wako mwili wako, na pia mwanaume usinyime mke wako mwili wako. Maana hiyo mwili wako mwanaume ni ya mwanamke, na mwanamke we hiyo mwili wako ni ya mume wako. So hii katiba lazima isomwe vizuri, na hii ndoa ama ukiwa na fiancé nje mnapanga maneno ya ndoa haitaharibika. Uwe mtu uko free. Unapokuwa wakati wa katiba imefika, wacha kuingia na ile stocking ulikuwa unakuaga nayo pale shuleni high school. Unaingia umefunga nywele yako stocking, unaingia uko na night dress kwa kitanda, maana mko wawili pale na ni wakati wa katiba. Ingia pale, unamuogopea nini? Na ni mtu unakuaga na yeye, anajua uchi yako, unajua yake. Mpatie freedom yake vile anataka.
Mwanaume we pia ukuwe hivyo. Na katiba ikisomwa isiwe na masaa. Wacha hii katiba isomwe mpaka mwanamke aseme ni imetosha, mwanaume aseme imetosha. Maana kama ijasomwa ikatosha, hapo utaona ndoa itakuwa nzuri, haitakuwa na furaha. Hata ile urafiki ushaingia, unataka uwe huyu binti, haitakuwa na furaha. Maana katiba haisomwi vizuri. Patia mwenzako katiba vizuri sana. Hata kama ni hours ngapi, bora ye aridhike aseme nimetosheka. Hata kama ni 5 hours mpatie, maana ni yake, ni wakati wake wa kusoma katiba. Hata ni 7 hours mpatie. Usikatae mwanamke na usikatae mwanamume. Na kitu inatuma ndoa inaharibika, maana ni katiba. Mwanamke anaingia dakika kidogo, kama dakika 5, anasema amechoka, hata anakuwa hapo mume anamshangaa ni nini. Baada ya dakika 2 hivi mwanaume ashachoka. Na hiyo itakuwa katiba haijasomwa vizuri. Wenzetu tukue tu na ukweli. Na ndiposa niko hapa kuongea ukweli. Tusome katiba vizuri. Katiba haiwezi somwa na dakika 2 ama dakika 5. Hiyo mtu atatoka hata kuna kitu amesikia pale. Patia mwenzako katiba vizuri na ataridhika, na kila saa atakuwa na kukumbuka. Na hiyo ndio kilio changu kubwa katika watu wanaopendana. Tuache kunyimana. Saa hii dunia nzima watu wengi wananyimana. Mwanamke akienda kuguzwa anarusha mkono wa mwanamume, anamwambia achana na mimi nimechoka. Mume akiguzwa anamwambia we, nilifanya kazi sana, nasikia nimechoka, nilitingizwa na gari. Kwani hii gari imekutingiza kiasi gani mpaka hata katiba huwezi soma kwa mke wako? Na we mke ni kuchoka gani umechoka mpaka unarusha hii mikono? Unaporusha huyu bwana mkono, jua hii ndoa haitakuwa nzuri. Jua huyu mume ataanza kusoma katiba nje. Na usiseme amerogwa, mchawi tu ni wewe, maana umemrusha mkono unamwambia umechoka. Na wewe mume pia unasema umerushwa sana na gari. Soma katiba. Katiba ikianza kusomwa usiku, maana Mungu alitupatia katiba isomwe bure bila kulipwa. Usiku kianza soma katiba. Alafu kitu kingine kiko, mwanaume na mwanamke ujue kuna morning glory kwa katiba. Ikifika morning glory, katiba peana vizuri sana. Kwanza hiyo ya morning glory inakuwaga sawa kabisa. Usikose kupeana morning glory, ipeana na roho yako yote. Anapotoka akienda kazi, anatoka akiwa sawa. Na kitu ninakuambia na ninazidi kuongea, katiba isomwe vizuri. Mtu yoyote asinyimane katiba. Ndiposa mwanamke umetoka kwenu kuja kwa huyu mwanaume, na mwanaume umeacha wazazi wako ukakuwa pamoja na huyu mwanamke. Na ni nini iliwaunganisha pamoja? Ni katiba. Hii katiba nitakuwa kila siku Ijumaa, maana nataka katiba isomwe vizuri ili ndoa isiharibike, ili wale wapenzi wasiwe na shida. Bila kusomwa katiba, shida itakuwa. Na mimi ni Sister Elsie, nitakuwa kila Ijumaa niko kwa TMtv. Usikose kuangalia TV, kutazama kila Ijumaa nitakuwa hapa. Ukue na utajua mengi juu ya kusoma katiba. Niko hapa na siogopi kukuambia, nitaingia undani zaidi juu ya katiba. Na mbarikiwe.